Kutoka gospel, kutoka Bongo Star Search,
Bongo Flava, yes, Bongo Flava, I mean Bongo Flava, yes, mpaka kwenye gospel.
Bongo Flava mpaka kwenye gospel.
Yes.
Umeingia lini kwenye gospel?
So kuwa nimeingia kitambo sana, nimeokoka mwaka huu tu, lakini kwenye Bongo Flava nimekaa muda mrefu sana, japo sikupata nafasi kubwa, ila tu nilikuwa nimeanza kupambana, lakini na miaka 8 na experience ya miaka 8 kwenye muziki.
Kwenye muziki?
Yes, na pia nimesomea pia muziki, na pia mimi ni vocal trainer.
Umesomea wapi? Ilala au Bagamoyo?
Nimesomea Tasuba University, Tasuba University kabisa pale, yes.
Tasuba. Okay, Bagamoyo.
Na pia profession yangu ni vocal trainer, mimi ni mwalimu pia wa vocal.
Sikia bwana Nelson Munyi.
Yes. Yo.
Jana wanaenda Tasuba pale, chuo cha sanaa Bagamoyo pale kwenda kunodi. Viwango vingine hivi unaonekana kabisa namna ulivyoimba.
Balaa sana.
Umesema huna muda mrefu. Nani amekuandikia haya mashairi?
Mimi
Mbona kuna uvuvio fulani hivi ambao ukiusikiliza ukiupata unaona kabisa kuna kitu.
yes. Ndio, mimi ni mwandishi mimi mwenyewe. Naandika pia, naandikia na wasanii tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo mara nyingi napendaga kuandika kwa story. Natafuta story kama hivyo Tabia za Adam, nikipata title naandika nyimbo kutokana na story ambayo ninayo. Kwa hiyo mimi ni mwandishi ambaye pia napenda mara nyingi kutumia story. Lakini pia na uandishi tofauti. Yes.
Yeah.
Ndio.
Aha. Huu ni wimbo wako wa kwanza.
Yeah, yes.
Huu wimbo wako wa kwanza
Yeah, nadhani kwa kutambulisha kwa viwango hivi ni ya kwanza, lakini kuna nyimbo inaitwa Mtawala imo humo YouTube.
ambao tayari ushaifanya nayo
Yeah, nayo ni kali sana, kali sana nayo.
kuliko hii.
Haiwezi kuwa kuliko hiyo. Kila mimi napenda kupiga hatua kwenye kila nyimbo. Nikitoka hii pia napiga hatua nyingine 15 20 mbele. Sipendi kurudi nyuma. Yeah, lakini pia nayo ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ya kumtukuza Mungu, ni nyimbo ambayo pia ina inspire na inagusa mioyo ya watu.
Ilikuwaje ukaingia kwenye gospel na ilikuwaje ukaamua kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na ukaamua kuimba kabisa?
Asante sana. Asante sana. Kwanza nilipata tu neema hiyo kwa sababu huwezi kuamua mwenyewe kuokoka, unajua. Yesu mwenyewe akiamua kukubadilisha unabadilika completely. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa sitaki hata kuokoka, sitaki hata kusikia neno la Mungu. Unajua mimi babangu ni mchungaji. Anaitwa Mchungaji Daniel Joseph Kipanga kutoka huduma ya Rhema Word International Ministry, sorry.
Iko wapi?
Ya iko Kunduchi.
Kunduchi.
Babangu, yes, Kunduchi.
Kunduchi maeneo gani?
Yapo Kunduchi tu pale. Karibu na shule ya Mtakuja.
Maeneo gani pale? Mtakuja.
Yes. Ni huduma mpya lakini sio kwa huduma kubwa sana, ni huduma tu mpya.
Kwa hiyo ukifika pale ile Mbula pale unaingia kulia. Okay.
Yes, mtumishi wa Mungu.
Napaelewa pale kwa sababu ukienda chini kule kuna mzee wangu pale kwa Pastor Luwago pale. Pastor Luwago mzee wangu yule.
Pastor Ruago. Basi tutamtembelea naye siku moja mtumishi wa Mungu. Yes, kwa hiyo hivyo mimi ni babangu ni mchungaji, lakini mimi nilikuwa naimba Bongo Flava, nilikuwa tofauti kidogo na babangu, na nimekaa kwenye makundi tofauti tofauti ya muziki, kama nishakaa Tip Top Connection chini ya MMB, chini ya Mazeze, I mean ya Madi, lakini sikupata nafasi pia hiyo ya kumove, unajua. Ya pia sio kila sehemu utakayokuwa ndo utachomokea hapo.
Yeah.
Lakini nili experience vitu fulani na brother ni mtu ambaye yuko peace sana, kuna vitu akanifundisha tu vingi. Lakini nahisi Mungu alikuwa hajataka mimi nifanikiwe kwa upande wa Bongo Flava. Kwa mwisho siku nikapata tu neema ya Mungu, nikaokoka. Sio kuwa nimeamua mimi mwenyewe kuokoka, ila pia ni neema ya Mungu. Yeah, yes, Yesu mwenyewe tu ameniita nije nitumikie kwa upande wa nyimbo za gospel na kuinspire watu.
Kweli. Una mpango wa kukamilisha album au kwanza unaenda na moja moja?
Yeah, mi na bosi wangu hapa tumepanga tuwe tunatoa kwanza nyimbo moja moja, track moja moja, single.
Unadondosha moja moja.
Hatuna mpango wa album this time. Unajua pia lazima tuangalie nguvu ya watu wanaipokeaje na tutasogea wapi, na pia sisi tuna vision zetu. Kwa hiyo for this time hatujapanga kuachia album. Yes, labda baadaye sana.
Okay. Na vipi kuhusiana na umezungumza na Blaza kwa maana uko chini ya management yao
Niko chini ya management, nasimamiwa na meneja wangu anaitwa Mautobi, ndio mtu ambaye ananisimamia. Lakini pia kama kuna mtu ambaye anaweza aka invest kwetu, tunaruhusu, tunamkaribisha tu mezani, lakini manager ninaye.
kwa sababu ya muda tutamani sasa tuongee na manager hapa. Lakini Nelson unaona yupo kasimama wima hapa.
Yes.
Tungesema tuongee sana na Mautobi, lakini japo kwa salamu tu, anawapata vipi? Kwa sababu naamini huu wimbo kuna watu sasa wanauhitaji.
Ndio.
Mautobi.
Yeah. Huu wimbo tayari video yake ipo YouTube kama alivyosema pale awali. Kwa hiyo ukiingia YouTube Ebenezer Daniel unaupata video yake pia. Lakini namshukuru Mungu pia tumepata nafasi ya kuachia video yake hapa, tutakukabidhi ndugu yetu.
Yes.
Na mimi mambo yataenda vizuri pia. Lakini pia watu kwenye industry naomba wampokee vizuri kijana. Nimekutana naye kwenye mazingira ambayo kiukweli na mimi ilinipasa. DP waimbaji wengi sana walishani nifuata niwape support na nini, lakini nilikuwa mzito. Sasa sielewi ilikuwaje huyu kijana, na uwezi amini wimbo niliusikia tu once kwenye redio.
Kama mimi nilivyokuwa mzee.
Ehe. Na wewe bado hebu shikilia kwa kuna siku utaulizwa bwana. Utaulizwa bwana, DP ulikuwa kwenye platform, ni nani ulimshika mkono?
Ulifanya nini duniani?
Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho. Baada ya kusikia ule wimbo nikasema kuna kitu, hebu ngoja. Sasa siku moja mtu akanitumia tena audio yake. Ikabidi nimtafute, huwezi amini DP, mimi nilienda mpaka mtaani. Nimeingia mpaka mtaani, mpaka kwao. Wapi kwao? Hapa bwana, mimi fulani. Una shida gani? Mimi na shida hii. Dogo unaona mpaka alipiga magoti, anaambia mambo gani sasa. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu, tunasogea taratibu.
Okay. Jambo la kupendeza kuona vijana kama hivyo mnawashika mkono wenzenu, alafu tunapita pamoja katika daraja vile. Kwa sababu tusifanyike daraja, tupite kwenye daraja.
Yeah.
Yes.
Wanapatikana vipi ama mnapatikana vipi endapo tutahitaji?
Kwenye Instagram yangu mimi natumika, mimi unanipata kwa Ebenezer Daniel 96. Pia Facebook unanipata hivyo hivyo, lakini kwa WhatsApp namba yangu ni 0653 68 37 59, 0653 68 37.